A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba, ameumba nafsi yangu na akaumba na nafsi ya wanadamu wengine na kunipa uhai huu. Ninamshukuru, alhamdulillahi rabbil alamina. Ninawahusia ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, nawahusia tumcheni Mwenyezi Mungu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa hakika siku ya leo tutazungumzia umauti. Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na udongo na bado vile vile tutarudi kwa udongo. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaweka umauti au musiba? Mwenyezi Mungu tuwekea msiba haimaanishi mimi ninapokufa, haimaanishi Mungu hanipendi, au wewe unapokufa haimaanishi Mungu hakupendi. Ila Mwenyezi Mungu tayari ashapiga muhuri kwa nafsi zetu, tutakufa. Na kwa hivyo kila mmoja aliumbwa, mwanadamu yoyote aliyeumbwa na udongo, Allah tabaraka wa taala ataichukua nafsi yake au roho yake, na kila mmoja atakumbwa na umauti. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu kutujalia, aidha iwe ni mtaa, mjini, sehemu yoyote, ukaona msiba upo, huo msiba kama sisi ambao tuko hai huja kuwa kama ni mafunzo kwetu. Msiba hauji kwa sababu Mungu amemkataa yule asile asiendelee kula unga akachukua nafsi yake, hampendi. Unaweza ukapata msiba unakumbwa watu, lakini bado kukawa na watu ambao wanalalamika kuliko mtu anapoyaga dunia mwanadamu aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na sisi ni wa Mwenyezi Mungu na tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini unakuta kwa ule msiba tunaanza kuleta siasa, tunaanza kuleta mambo yasiyoeleweka, tunaanza kuongea mambo ambayo si mazuri. Kama mfano msiba ambao umetokelezea wakati ndugu yetu mwanadamu mwenzetu alipoondoka Chebukati, Nikidhani muliweza kuona watu wengi walifurahi, lakini wakasahau kuwa ya kwamba hiyo ndiyo njia. Wakasahau kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu kufikishia mtu msiba ama kuondoa uhai wa mtu, hatuwezi tukaugeuza kuwa ni furaha kwetu, wala hatuwezi kugeuza kuwa ni machungu kwetu na kuleta siasa kwa msiba. Mwenyezi Mungu kukupa wewe msiba ama kuleta msiba mahali unapotambulika ama unapojulikana, huleta msiba ili sisi ambao tuko hai tuweze kujifundisha jambo fulani ambalo sisi hatutambui. Msiba huu unapokuja unaweza ukanifunza mtu kama mimi, nikae nikijua hata kama nitatenda maovu kiasi gani, nijue ipo siku nitayaga dunia na mwili wangu hautatingika na viungu zangu hazitatingika, nitasalia kama sanamu, ninageuzwa, ninapondwa pondwa na maji moto ili na kupigwa na marashi na udi ili nisije nikanuka. Na Mwenyezi Mungu kutujalia ama kutuwekea ule msiba wa yule ambaye alikuwa ni mhesabu kura wa IEBC Wafula Chebukati, alituwekea msiba huo ili tuweze kujifunza jambo kutoka kwa msiba wake. Ni viongozi wangapi ambao wamezikwa katika umati huu wa William Samoei Ruto? Ni viongozi wangapi? Tuseme saa hizi unapoangalia kila wiki kunatokelezea kiongozi anazikwa. Kila wiki lazima waende kwa msiba. Kila wiki wasipoenda mara mbili msiba, wanaenda mara tatu msiba. Ni kipi kama wewe unayeona wanapotangaza kwa Citizen, wanapotangaza kwa habari wamezika mtu fulani, kama siku ya leo nikidhani wako Machakos wanazika pia mwingine. Ni kipi wewe unajifundisha kwa ule msiba? Ama ni kipi wewe unapoona kuwa ya kwamba hawa viongozi pia nao wanapokonywa uhai wao? Mwenyezi Mungu anakuonesha wewe kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu hapakui. Umauti utaenda kwa nani? Ni nani atakaye kufa? Ni huyu maskini au tajiri? Kwa hivyo umauti hujakujia tajiri, hujakujia maskini ukaacha tajiri, bali umauti umekujia mwanadamu aliyetokana na udongo wa Adam. Mwanadamu yoyote anayemwaga damu kwa hakika anakufa na anakumbwa na umauti. Na unapoona viongozi wanakufa, wewe kama kiongozi unayeona kiongozi mwenzako anakufa, jua ya kwamba pia hiyo hiyo ndiyo njia sahihi na njia pekee kila mmoja ataingia. Na msiba unapokuwa mtaa kwako, aidha ukumbwe na msiba wa rafiki yako, aidha ukumbwe na msiba ya mkeo, mwanao, mtoto wako, au wazazi wako, marafiki zako, wabunge, viongozi, haya yanakupa funzo gani? Ni kipi unajifundisha kama wewe mwanadamu ambaye umebakia katika hapa mgongoni kwa dunia? Mwenyezi Mungu kutupa umauti ama kutuletea misiba na kuhudhuria misiba, sio sisi kwenda kule kutamka yale yanayokera maiti, yale yanayokasirisha maiti, bali kwa sababu huwezi ukahukumu mtu Na wewe hauna judgment ya kuhukumu binadamu mwenzako. Wacha Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ndiye anayejua matendo ya mwanadamu, ndiye anajua matendo ya kila mmoja, ya kila nafsi, ya kila mtu. Bali yeye kutufikishia msiba wa viongozi na wasiokuwa viongozi, ana sababu iwe tu ili kama sisi tuweze kupata mafunzo kutokana na huo msiba, tuelewe kuwa ya kwamba sisi wote kumbe umauti hauchagui. Na msiba unapokuja ama unapokumba rafiki yako, jirani yako, haimaanishi Mwenyezi Mungu au jirani yako kateleza katika matendo ndiyo Mwenyezi Mungu kamchukua. Kuna wale wanaokufa hata bila kutenda dhambi. Utakuta mtoto anazaliwa bila kufa, pia dhambi atakuwa ameitenda kutoka wapi? Ama dhambi zitakuwa zimetokana na mzizi wa wazazi wake, ama lawama itakuwa imetokea wapi? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kutuwekea msiba ni kama sisi ndugu waumini tunao amini Mwenyezi Mungu, tuamini umauti haupagui, haujui maskini wala tajiri. Ila Mwenyezi Mungu kutujalia mali imekuwa kama ni pumbao kwetu. Tumejipumbaza, tumejisahau, hatujui kuwa ya kwamba tunaweza tukaondoka hapa duniani wakati wowote. Viongozi wamepumbazwa na mali, wamepumbaza na ufisadi, wamepumbazwa na manyanyazo ya kunyanyaza watu. Viongozi wamepumbazwa na mali, wanaua wengine, wanaua nafsi ambazo ni hatia, wanaziua, wanaziangamiza, wakisahau kuwa ya kwamba pia hao pia vile vile wameumbwa na udongo, wamezaliwa na mwanadamu, wamezaliwa na mwanamume na mwanamume na mwanamke, wote ni wanadamu. Hakuna mwanadamu aliye mtakatifu. Hata Yesu Kristo mwenyewe alisema, akiitwa yeye ni mtakatifu, alisema mbona mwaniita mimi ni mtakatifu? Hakuna aliyekuwa mwema, hakuna aliyekuwa mtakatifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sifa hizo zilisalia tu kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na sisi wanadamu ni wanadamu ambao tumeumbwa ili tuweze kusafisha mioyo zetu, tuweze kuregea na tukumbuke umauti uko, na tuweze kuregea kwa njia ya Mwenyezi Mungu na tuweze kutubu. Viongozi wengi wameweza kuiaga dunia, tukianzia viongozi kama ni hapa Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni wapi, tukianza labda na Kenyatta, Moi, Kibaki, hao watu wote walikuwepo na wakaondoka. Ni kipi wewe utajifundisha? Utafikiria kuwa ya kwamba dua zako, machozi yako unayeyalia yanaweza yakasababishia aidha Ruto apatwe na umauti kama siku zake zijafika? La hasha. Hata ukalia, unateswa, unabdaktiwa, unahangaishwa katika uchumi, hayo yote ni mitihani ya maisha. Na Mwenyezi Mungu kila mtu amemwekea wakati wake, isipokuwa sisi wanadamu tumejitumikiza, tumejipendekeza, tumejitumikiza na kuingilia kazi za Mwenyezi Mungu. Tumekuwa kama Firauni, yeye anauisha na anawacha wanaostahiliwa kufufuliwa. Lakini hayo yote tusipotubu na tujue kuwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia umauti, kila mmoja, hakuna atasalia hapa duniani. Hata ung'ang'ane utafute mali ulimwengu mzima, bado utaondoka. Hata ukatengeleze pesa ulimwengu mzima, bado hutaondoka. Hata ukanyanyaze wananchi, sahii watu wengi wananyanyazwa, mali zao zinaibwa, mashamba zao zinaibwa, na yule anayenyanyaza mnyonge wa chini Yeye sio maskini. Na kwa hakika wale walio na pesa ndio wanaibia wanyonge. Wale walio na pesa ndio wanaibia maskini. Wale walio na pesa ndio wanawanyanyaza mafukara. Kwa hakika hiyo ni alama ya kiyama. Ukiona tajiri anamnyanyaza maskini, jua hiyo ni alama ya kiyama. Ukiona tajiri anamnyanyaza yatima, ukiona tajiri anamnyanyaza fukara, ukiona tajiri anamuua, anaua maskini, anaua nafsi za watu, jua hizo ni alama za kiyama. Tuepukane na mikono zetu na nafsi zetu. Umauti usikukute. Kwa hakika kama hujakumbwa na umauti, huwezi ukajua uchungu wa umauti. Na ngelaiti nasema Mungu angekuwa na uwezo ama angeweka mwanadamu atangulie kuonja umauti kwanza hapa duniani na arudishwe tena nafsi yake, kwa hakika hii dunia sisi wote tungeweza kusalimika, ingawa tungekuwemo miongoni mwetu wale wajeuri. Lakini tusipobadilisha nafsi zetu, tuweze kufata haki, tuweze kula riziki ya halali, tuweze kutumika kama viongozi kwa haki, tunakula riba, tunakula ufisadi, tunawanyanyaza watu, tunawaibia watu, tunaua nafsi zisizokuwa na hatia. Kila kiongozi anayeongoza, wewe hujaua, lakini wewe ndio mwenye hiyo humati. Unatoa kauli gani kuhusu nafsi za watu? Ulichaguliwa kuwa kiongozi kuwaua nafsi zisizokuwa na hatia? Ulichagulia umati wako, ulichaguliwa kuwaangamiza wale wasiojiweza? Utaulizwa hayo yote siku ya Kiyama. Usikubali umati wako ukachafuke na madamu na machafuko ya vifo, machafuko ya umwagikaji wa damu. Kwanza viongozi ambao mmeingia sasa hivi na wale waliokuwepo, kwa hakika uongozi wenu ni mbaya. Uongozi wenu haupendezi. Unapoangalia Uganda, kwa hakika watu wanachinjwa kama kuku. Unapoangalia Kongo, watu wanachinjwa kama kuku. Unapoangalia Sudanese, watu wanachinjwa kama kuku. Unapoangalia Rwanda, watu wanachinjwa kama kuku. Unapoangalia Kenya, watu wanachinjwa kama kuku. Ndugu zangu, tubadilishe. Uongozi wetu umekuwa ni uongozi wa laana. Na uongozi wa laana, uongozi ambao tunanyakua tu yani kwa kunyanyaza tunanyakua tu uongozi huu. Ndio maana umeona haya matata yote yanakuja katikati na kujiingiza katikati. Na Mwenyezi Mungu amesema hivi, tutubu, na tusipotubu Mwenyezi Mungu atatuletea uongozi mbaya, na ndio huu. Ndio hizi umati zenyewe sasa zinajitokelezea. Watu wanayaga dunia, watu wananyanyazana, watu wanaibiana mali, watu wanaibiana mazuri yote ya heri. Maisha ni yako, life ni yako, kazi ni yako, shamba ni yako, lakini una wao unachinjwa kama kuku na unanyanyazwa, unanyang'anywa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ndugu wapenzi, kwa saa hii tumefunga Ramadhani yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia Ramadhani hii. Ninashukuru wala ambao wameelekeza ama wala ambao tumesukuma gurudumu hii. Ndio hii Ramadhani inaelekea karibu inatuacha. Si ati yani Ramadhani inaelekea karibu tunaiwacha.
Kuna wale washatangulia kuiwacha na kuna wale wona ndio tunaisukuma tunaiwacha. Hatujui kama tutaifikia tena, hatujui kama tutaifikia tena, kozi Ramadhani iko hadi paka milele daima, lakini sisi hatupo, hatujui kama tutaipata. Kwa hivyo tutunze saumu yetu, tutende wema, tuheshimu viongozi wetu, tuheshimu wazazi wetu, tuheshimu familia zetu, tuheshimu marafiki zetu, tuheshimu majirani zetu, tuwatendee wema na tuwafanyie ihsani wale wanaohitaji kufanyiwa ihsani. Ndugu unaonisikiza, ninasema asanti kwa mawaidha haya na nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Tukumbuke neno umauti upo, na kila mmoja atakufa, na kila mmoja hajui ataenda saa ngapi, dakika ngapi, wakati gani. Kwa hivyo sisi tuko tu tunaishi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba kifo kuwa ni cha asiri kwetu, na kila mtu hajui atakufia wapi, hajui atagongwa na gari kama yule aliyegongwa mzungu, hajui atapigwa risasi kama wale wanaopigwa marisasi, hajui atachinjwa kama wale wanaochinjwa kama kuku. Kwa hivyo umauti umekuwa ni kama siri, hata shetani mwenyewe amefichwa hiyo siri, hajui umauti utakuwa ni lini, hajui umauti wa mwanadamu. Wewe sisi tunaishi tu, lakini tushayaga dunia, tumengojea tu Mwenyezi Mungu kuchukua nafsi zetu. Ninashukuru ndugu zangu kwa kunisikiza. Muendelee kusubscribe na kulike mawaidha ya Kiislamu by Sheikh Abraham Wekesa. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.